Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia tukawa miongoni mwa watu ambao wamehudhuria katika sala ya subuh. Allah Subhana atudumishe katika hayo. Surati Zumar imesomwa hapa katika aya za mwisho zile, kukaishiriwa namna watu waliomcha Mwenyezi Mungu sawa sawa watakavyoingizwa peponi. Na atakwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, atakwa hahuna, ucha Mungu ni hapa, mahala pake ni moyoni. Na atakwa ni mambo mawili tu makubwa: kuacha yaliyokatazwa na kutenda yaliyoamrishwa. Ibn Ajiba katika Iqadhul Himam amezungumza akasema, atakwa pamoja na atauba, istiqama, ni masala ya ahlu tariqa, yani mtu ambaye ni masala ya ahlu sharia au ahlul bidaya, yani watu wale ambao wanao hawa ni ahlu tariqa, hawa ni ahlu tariqa, watu waliofikia daraja ya al-imani, wale waumini wa hakika, basi wanakuwa na mambo matatu: at-taqwa, at-tauba na al-istiqama. Taqwa ni kusafishika, ni kujiepusha na yote aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na kutenda aliyoyaamrisha. Lakini hapa sasa kila kitu kina makao yake makuu, au kila kitu kina msingi mkuu. Katika mawili haya, msingi mkuu wa uchamungu ni kuacha. Ukatenda kidogo lakini ukaacha kwa ukamilifu, unakuwa ni mcha Mungu, unakuwa wewe ni katika almuttaqun. Lakini ukitenda sana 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 sana, umtendaji sana, lakini umeacha kidogo, wanasema bado hujawa nani? Mcha Mungu. Kwa hiyo ndio maana kwa hiyo uchaji Mungu hasa upo katika kuacha zaidi. Yule ambaye kaacha sana akatenda mambo ya faradhi tu, akafanya yale aliyoamrishwa tu, faradhi tu, huyu ni mcha Mungu, anakuwa mcha Mungu. Lakini yule kafanya faradhi na suna na yote, lakini hajaacha, bado hajaingia katika daraja ya nini? Ucha Mungu. Kwa sababu ucha Mungu haswa umo kwenye kuacha. Sasa atauba nayo ni nini?
Toba ni kujitakasha, ni kujitakasha kutokana na hayo. Kuna kujiepusha na kujitakasha. Tayari wewe unatenda matendo mema mazuri, umeacha maasi kwa ukamilifu, unafanya ibada zako mbali mbali kwa ukamilifu, lakini kuna ambao uliwahi kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna ambao umewahi kuwakosea viumbe wa Allah Subhanahu, bado utakuwa ni mchafu. Njia ya kujitakasha ni at-tauba, na toba ni muhimu kwa mcha Mungu kwa sababu ndio sosi ya nguvu, yani ndio chanzo cha nguvu. Mcha Mungu atakiwa upate ile pawa ya utendaji. Sasa istighfari na toba huwa zinaleta pawa ya nini? Ya utendaji, ile nguvu ya utendaji. Nabiullah Hudi alayhi salam wakati anawahusia watu wake aliwaambiaje? Ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, enyi watu mtakeni msamaha Mola wenu kisha mtubie kwake. Matokeo nini? Jawabu, matokeo yake ni nini ukifanya haya mambo mawili? Yursilis samaa alaykum midrara, ataachia mvua za mafanikio, mvua ambazo ni mutatabia, zenye kufuatana. Lakini wayazidikum quwwatan ila quwwatikum, na atazidisha nguvu kwenye nguvu zenu. Kwa ili pia upate ile pawa ya uchaji Mungu, lazima ulazimiane na nini? Na istighfari. Istighfari peke yake haitoshi. Kusema tu astaghfirullah, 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 astaghfirullah haitoshi peke yake. Lazima ufuatanishe na nini? Toba. Toba umtake uwe na zile shuruti tatu zile za toba, kwamba uwe na majuto, lakini uwe na iqla, kwamba wewe hutorudia tena yale ambayo ulioyafanya, na uwe na azma ya sawa sawa. Kwa hiyo ukiyafanya hayo yanatia nguvu katika uchaji Mungu. Sasa ukipata istighfari na toba, unafika daraja ya kuwa almustaqim. Maanake almustaqim, ukiwa ni almustaqim, maanake una sifa inaitwa istiqama. Tuko pamoja? Istiqama. Na hii istiqama ndo Mwenyezi Mungu ametuagiza wote tuombe katika kila siku. Muislamu lazima ni lazima aombe dua hii ya istiqama, na asipoomba anapata dhambi. Na uiombee kwenye swala ndio inakuwa ni wajibu. Ihdina sirata, ni ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Yani unaomba ile daraja ya alistiqama. Tuko pamoja? Kwa hiyo alistiqama, wakapita wataalamu wa elimu hizi wakasema istiqama haipatikani ila ni baada ya atakwa na tauba. Kwa unaweza kwa lugha fupi kusema takwa ukijumlisha na toba zikichanganywa pamoja hivi ndani ya moyo wa mtu, anapata daraja kubwa zaidi ambayo ni al-istiqama. Sasa ukiwa wewe ni al-mustaqim, ambayo ndo daraja tunaiomba kila siku hapo, tuongoze njia iliyonyooka. Hao hiyo istiqama Qur'ani imebainisha kwamba watu wenye istiqama wana mambo mawili makubwa. Kwanza, hawajaghadhibikiwa na Mungu. Pili, hawajapotea. Sirata alladhina, kwanza umeneemeshwa, sirata alladhina an'amta alaihim, alafu ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Sifa ngapi? Tatu. Kwamba ukiwa na hiyo ushaingia wewe kwenye mwenendo. Asiratu ni mwenendo, asiratu ni ile manake njia ya maisha, manake ni ule mwenendo unaoishi nao kila siku. Ushaingia katika mwenendo wale ambao anaamta alaihim, Mwenyezi Mungu amewaneemesha. Na hawa walioneemeshwa na Allah Subhana ni neema za aina mbalimbali. Ukishakuwa na daraja ya istikama, moja ya neema kubwa unaoipata, unakuwa na ukaribu, unakuwa na alwilaya. Alwilaya. Alwilaya tu imekusanya mambo matano. Maana yake unakuwa na ukaribu na Allah Subhana, na unakuwa na ukaribu na viumbe wa Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini alwilaya pia kwa maana unapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mahala popote utakapokuwa. Ni hawa moja ya neema ambazo mtu mwenye istiqama huipata ndio hiyo. Lakini mwenye alwilaya anakuwa na mahabbatullah, mapenzi na Mwenyezi Mungu. Man aada li waliya faqad adhantuhu bil harbi, yule ambaye atakayemuudhi yule kipenzi changu nilishamtangazia vita, Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo ile alwilaya, mambo yote hayo unapata mahabbatullah, unapata nusura, unakuwa na ukaribu na Mungu, unakuwa na ukaribu na malaika wa Mwenyezi Mungu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, tatanazzalu alaihimul malaika. Wamefasiri wafasiri chungu nzima, wachache wakasema tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, unashukiwa na malaika ule wakati wa kifo. Bali wengine wamesema wamehusisha wakati wa kifo, sasa ndo wakati mzito na mgumu katika haya maisha ya dunia kuliko wakati mwingine wowote. Binadamu hajawahi kupata na hatopata siku ya tabu na mateso na dhiki kuliko ile siku ya kufa. Sasa ile tanazzalul malaika, malaika humshukia yule mtu anayekufa, alla takhafu wala tahzanu, humshukia kwa lengo lake ni nini? Ni kumwambia tu kwamba bwana wewe usiwe na hofu, kwamba msiwe na hofu wala msihuzunike. Labda tuweke vizuri hapo kwamba mtu akiwa ni muumini wa sawa sawa kabisa haachi kuwa na tabu wakati wa kufa. Yaani ile dhiki na tabu wakati wa kufa ni kitu ambacho kipo tu, Mwenyezi Mungu amekiumba, yani ni sehemu ya umbile lako, ni sehemu ya umbile kufa. Lazima kuna dhiki na tabu utakuwa unaipata tu, isipokuwa muumini yeye hapati mateso, lakini tabu anaipata. Kuna mateso na tabu ni vitu viwili tofauti. Kwani mtu akipigwa fanywa operation, yale maumivu anayoyasikia wakati wa operation ile ni tabu au mateso? Basi wakati wa kufa muumini anapata tabu, hapati mateso. Dalili Ni ile hadithi iko, ni hadithi sahihi. Idha qubidhat ruhul mu'mini, idha qubidhat nafsul mu'min, nafsul abdu, idha qubidhat nafsul abdi talaqaha ahlu rahmati min ibadillah kama yalqawna albashira fi dunya fayuqbiluna alayhi liyasaluhu fayaqulu ba'dhuhum li ba'dhi undhuru akhakum hatta yastariha innahu kana fi karbin, innahu kana fi karbin. Hapa kwa ufupi anaelezea mtu muumini wakati wa kufa kwake, moja ya jambo atakalolipata ni kupokewa na wale waliotangulia mbele ya haki. Ndio itikadi yetu sisi na ndio sahihi Waislamu, na ni hadithi sahihi, wala haina haja tena kusema wapi wapi, ni hadithi sahihi tu. Kama yalqauna albashira fi dunya, kama wanavyompokea mtu mwenye habari bishara nzuri katika dunia. Wakishampokea imeenda hadithi, wale watu wale ambao wanampokea ni watu wa makaburini, ni watu waliowahi kufa zamani huko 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 huko, kumbe wanapokea bwana. Hilo jambo mimi mwenyewe limenitia faraja sana. Sijui mwenzangu, mimi imenitia faraja kwamba kumbe kuna kupokewa. Sasa maana yake ni kwamba uishi vizuri hapa katika dunia ili uwe katika hao watakaopokewa. Sasa akishapokewa huko wanamwambiaje? Mmoja wao husema kusikuambia wenzake, undhuru akhakum, ngojoleeni bwana mwenzenu huyu, msubirieni, mpeni, ngojeni kidogo, hata yastariha, ili apumzike. Hata ni atalili, ili apumzike. Innahu kana fi karbin, hakika alikuwa katika tabu kubwa. Hapo ndo anasema kwamba muumini huwa pia anapata tabu wakati wa kufa, hapati mateso tu, anapata tabu. Kwa hiyo takwa ambayo ndio darasa yetu yazalisha istiqama, lakini takwa ikiambatana na toba. Kwa mimi na nyinyi tuwe na tabia ya kutubia. Kwa hiyo ukishazalisha istiqama unakuwa na neema. Hizo neema ndio mojawapo ni alwilaya, kuwa karibu na malaika wa Mungu. Wale wakishamshukia wale, unaona huku mwisho, huku nadhani ni mwisho ile aya, wanamwambiaje? Nahanu auliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Hapa fil hayati dunya ndio ulikuwa napataka kwamba sisi ni wakaribu wenu. Unajua waliyu ni yule mtu wa karibu, Waliyu ni yule mtetezi wakati ukipata dhiki. Waliyu ni yule ambaye anayekupenda, Mtu ambaye anakupenda. Sisi ni wapenzi wenu, sisi ni wakaribu wenu, sisi ni watetezi wenu. Tulikuwa ni hivyo fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Lakini aya huku imekaid sifa anayepata neema hiyo nani? Ni mustaqim. Ni mustaqim, ni yule ambaye dua yake katika kila swala imefanikiwa, ihdina siratal mustaqim. Sasa labda swali, kwa nini kila siku twasema ihdina siratal mustaqim tena kwenye swala, lakini kila mmoja hajiamini kwamba kafika katika daraja ya istiqama? Na hiyo dua kila siku naiomba kwenye swala, hujafika katika daraja ya kuwa mustaqim. Ni kwa nini? Ni kuonyesha kuna haja ya kuzikagua vizuri nini swala zetu.
Kuanzia huko kwenye twahara mpaka mwisho. Lakini la pili, kwa sababu istikama ni jambo kubwa mno, hii ibada ya swala hii kuna haja ya kusomeshwa sana, ili watu wafikie daraja ya kuwa nini na istikama. Si ndio tunayoomba jamani katika kila swala? Sasa hao wenye istikama wameambiwa ni wale ghairi almaghdubi alaihim, na hao ndio waladhalin. Hao anamta alaihim minasiddiqin washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafika. Kwa ina maana ukifika daraja ya istikama, ukifika katika daraja ya istikama umefika daraja kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Kwa mimi nilikuwa naunga tu pale kwenye aya zilizosomwa hapo katika surati Zumar zile, wasika alladhina taqaw rabbahum ila jannatin zumara. Sasa hao ambao wataingizwa peponi wenye takwa ni nani? Kwa kuna wale ambao wameacha maasi, lakini moja ya njia bwana inakufanya utoharike moyo, ndugu zangu, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa na wingi wa kumtaja Allah Subhana, basi moyo unatakasika. Usione tabu ulimi wako kucheza cheza kila wakati, watu wakakuona ulimi unacheza kwa kumtaja Allah. Sababu hivyo pia ndivyo Mtume Muhammad alivyotusisitiza sisi pale ambapo yule bwana alitatizika. Anaona katika Uislamu kuna mambo mengi, kila jambo unaambiwa kwamba hili lina faida, kila jambo unaambiwa hili lina faida, hili li faida yake kadha, hii faida yake kadha. Almuradi ni kwamba Uislamu neema zake la tuhsa. Na ndio pale sasa watu wanatatizika kwamba nifanye lipi, maanake kuna hili kuna hili. Ukikutana huyo anakuambia kuna kitu fulani hivi ukifanya bana inakupandisha daraja haraka haraka. Mwingine hiki ukifanya inakupandisha daraja haraka haraka. Mtu mmoja, sahaba mmoja akamwendea Mtume Muhammad akamwambia, inna sha'aira al-islami qad kathurat alayya, sha'airi hizi za Kiislamu hizi zimekuwa ni nyingi sana kwangu mimi, alama za utukufu wa dini ni nyingi mno. Je, kuna kitu ambacho ni maalum atashabathu bih, kimoja tu nitakachokamatana nacho alafu ikanivusha? Maana nataka pointi moja muhimu ambayo inaweza ikamvusha kwa urahisi. Mtume alimpa jibu ambalo hata wewe huwezi kutaraji. Alimwambia, la yazalu lisanuka ratiban min dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako ni mnyevunyevu, unyevunyevu ambao unaotokana na nini? Kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika mambo ambayo yanasafisha moyo, yanakupa usafi wa moyo, ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Sikule Qur'an nasema adh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati a'adda lahum ni maghfiratan wa ajran adhima. Mambo mawili, wale wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu wanaume na wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha uliokuwa mkubwa na malipo yaliyokuwa makubwa. Sasa kumbe hii kumtaja tu Mwenyezi Mungu sana, moja ya sifa unayoipata ni kusameheka.
Na ukisamehewa na Allah subhana, ndio Mungu anakupa makamu, makamu makubwa sana. Na hayo makamu, kuna mmoja yule nimeona hii pia kwenye hiyo Iqadh Lhimam, maneno mazuri yanasema, idha tatakharatis sarairu muliati bil ulumi wal maarifi wal anwari. Mambo mangapi? Matatu. Idha tatakharatis sarairu muliati bil ulumi wal maarifi wal anwari. Sarairu ni nini? Ni jamu ya siri, na sirru kwa watu wa ilmu hiyo ni nini? Siri ni vitu vitatu. Wakati mwingine siri huitwa ni moyo, Na siri sariratun, siri huitwa ni nini? Ni roho. Na siri pia huitwa nafsi. Ndio maana hapo ikaja kwa jamu, kwa maana moyo ukitwaharika, kwa vyovyote nafsi itatwaharika, si ndio? Na roho itakuwa imeshatwaharika. Kwa maana ukitwaharika moyo wa mtu, na unatwaharikaje? Basi kusamehewa madhambi. Muliati, huo moyo utajazwa. Hivyo vitu vitatu vinajazwa mambo matatu. Inajazwa elimu, na inajazwa al-ilmu, alafu inajazwa na al-maarifa. Inajazwa ilmu na maarifa, na inajazwa nini? Nuru. Maarifa ni nini na elimu ni nini? Maarifa anasema hapati ila yule ambaye aliyejichunga, aliyejikurubisha kwa Allah subhana. Mwenyezi Mungu anampa elimu inaitwa nini? Maarifa. Ama hii ilmu hii ni kwa njia ya taalum, kujifunza. Kimaarifa unatunukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Hiyo furqan ni katika sehemu ya nini? Ni maarifa. Ikiwa mtamcha Mwenyezi Mungu vizuri, Mwenyezi Mungu atakupeni furqan. Furqani ni maarifa, kwamba upambanuzi wa mambo unaweza kuyapambanua mambo mbalimbali, lina ufahamu wa mambo kwa hakika yake. Ni furqani hiyo. Fattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni ilmu. Hata Imam Shafi'i rahmatullah alayhi alipofika kwa Imamu Maliki, Imam Maliki maswali aliyomuuliza wakati anasoma, akuja kusoma. Imam Maliki ni Imam Shafi'i mtoto mdogo, lakini aliambiwa inna Allaha alqa fi qalbika nuran, kwa Mwenyezi Mungu ameweka katika moyo wako nuru maalum, fala tutfi'uhu bima'siyatillah, usije ukaizima kwa maasi. Man lam yasun nafsahu la yanfa'uhu ilmuhu, yule ambaye nafsi yake hatoichunga na maasi, elimu yake haitomnufaisha. Anasema nani? Imam Shafi rahmatullah. Sababu hizi elimu hizi tulizokuwa unazozipata vijana, hizi elimu zatakiwa zichanganywe na maarifa, yani upate ile shamsul maarifi. Katika elimu yako kupatikane shamsul maarifi, ili upate kumulikiwa katika elimu yako.
Ipate nuru, imulikiwe. Sasa waipataje? Jichunga na maasi, kwa sababu elimu ni nuru. Nuru hii bwana inazimwa na maasi. Kwa hiyo unapozungumzia takwa ni upana, ni jambo ambalo ni pana, lenda kuzalisha istikama. Lakini na jitihada zote hizo tuzungumza mambo yote hayo, hao mustaqimun, hao wenye daraja ya istikama, daraja ya pili. Daraja ya kwanza ni ahlu sharia, daraja ya pili ni hiyo, daraja ya tatu ni ahlul ihsan. Ukishatoka kupata istikama, unafikia kupata kitu kinachoitwa ashuhudu. Unapata kitu kinachoitwa ashuhud au almushahada. Hii sasa ni daraja ahlul ihsan. Sisi Waislamu tuna vitu vitatu, tuna mambo matatu: kuna alislam, kuna alimanu, kuna alihsan. Sasa yote tuliyozungumza hayo yanawahusu ahlul imani. Yaani ukiambia mtu ana imani, mtu ambaye huyu ana imani sawa sawa, imani iliyokamilika. Mako unamzungumzia na mambo matatu. Ana istikama kwanza, na jambo ni moja. Kama ana istikama ni kwamba ana takwa na ana tauba, hana, si mtu wa madhambi, si mtu wa kufanya mambo ya ajabu ajabu. Huyo ndo muumini wa kweli. Kwa muumini wa kweli huwezi kumuona anafanya dhambi au anaipongeza dhambi, anapongeza wafanyaji dhambi. Muumini wa kweli lazima ajiepushe na dhambi kiukamilifu. Muumini wa kweli anapata hiyo istikama, ndio anapata hiyo alwilaya, yafikia daraja kwamba unachokitaka na Mungu ndo anachokitaka, si ndo hadithi inavyosema? Man ada liwaliyan faqad adhantuhu bilharbi wama taqarraba ilayya bin nawafili hata ahibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih, mpaka kwamba na mkono wake ambao anaukamatia, kwamba hii ni dalili kwamba mtu akishafikia hatua kwamba anapendwa sana na Allah Subhana, na tumesema istikama lazima uwe na mapenzi na Mungu, sio? Fika daraja unapendwa sana na Allah Subhana, wewe utakuwa, Mwenyezi Mungu anasema nitakuwa mimi ni sikio lake ambalo analolisikilizishia, anatumia kusikia, na nitakuwa mimi ni jicho lake ambalo analotazamia, nitakuwa mimi ni mkono wake ambao anaokamatia kitu. Maana yake ni kwamba utafikia daraja ya kwamba inna lillahi ibadan idha aradu arada, kwamba Mungu anawaja maalum wakitaka na Mungu anataka. Ndio hiyo darajatul wilaya, daraja ya hiyo alwilaya. Kwa mimi naihusia nafsi yangu na kuwahusia na nyinyi pia, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha. Tumeamua sisi kuwa Waislamu, basi tumwelekee Mwenyezi Mungu hakika ya kumwelekea. Hiki kipengele cha kuacha dhambi, tuacheni madhambi, tuacheni dhambi kwa ukamilifu wake, ili tuwe waumini wa kweli. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan, nimewarefushia maneno najua yanakera, yanachosha. Nimewarefushia maneno, afwan.
Maneno mazuri ni yale maqala wadalla, lakini tumearefusha. Ni kwa sababu pia alikuwa sina cha kuongea, alikuwa anatafuta tafuta. Mwenyezi Mungu atulipe kila.